Halelewi. Halelewi. Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa Nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Son? Bwana mwenyeji maeneo haya, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndio hapo hapo anaishi anapoishi Kibaba.
Ndio hapa. Basi nenda. Nenda si baba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mambo ni safi. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndio kwangu. Vipi yupo nani Whozu?
Ona.
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua
Sasa Whozu yupo?
unampigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Eh. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu. Acha kumpigia.
Ngoja.
Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu. Umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nipigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje mzee. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona
Yuko wapi? Anarekodi, tulia.
mbona
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Ozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Ah ah, tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite baba.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kwa nini?
Umuite wa nini?
Oa, bwana.
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Ah, mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Ah, Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Ah, kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Ah, nikaangalie chumba, tukakione chumba. Eh? Ah, sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe yupo. Hakuna watu wanasema wanakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unafuata nini? Kule unafuata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Ah, sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Imani leo sasa taratibu mama.
Ah, sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Wewe kosa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini mbona tunapiga picha? Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio maana nani
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uombea. Mbona uko hapa? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga hapa.
naenda naenda ndio. Naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu anaongea.
Ah, ndio chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani na.
Kuna demu. Una demu.
Ah ah, so
Una demu, una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
sasa nazungua.
Sasa kwa Wema unafuataga nini?
Oa.
Ah, acha kurekodi, mwache na rekodi. Hiyo kurekodi usinizuie Whozu.
Yako nakwambia kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Bwana mambo vipi?
Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia Whozu? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja wewe
Bro, ungesubiri kwanza tu.
Unakosea bwana.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe umetoka naye wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuata nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuata nini?
Msosi, wewe angalia mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, wema na kwangu na ah, huko kule vyakula tu.
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafuata chakula. Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ah, ngoja.
Wewe
Ah. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
twende tukanywe chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Umbea kwa Wema ukanywi.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini?
Njoo njoo.
Ndugu yangu unaishi. Umepoa!
Ah.
Whozu umepoa!
Nakupiga sasa hivi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha useme.
Ah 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 ah.
Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bana kulikodi.
Inatosha bana, sikumind bana, tuwe busara basi mjako bana, makelele manini.
Acha kulikodi, kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda kuna. Mletee nani?
Awe na adabu, anazuia mimi.
Mletee maji hapa.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi soda.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua ukombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipu na mtu. Halelewi. Halelewi.
Tukimtoa Whozu kabla hajawa na Wema, na tukimtoa Wema kabla hajawa na Whozu, unakuja kujua hapa kila mmoja alikuwa na maisha yake. Lakini mwisho wa siku nani alikuja kuamini kama Wema na Whozu ni wapenzi? Wote tutadoubt hapa katikati kwamba hamna, haiwezekani, sijui nini. Yaani tukamwona Whozu kama ni mtu fulani ambaye hastahili kuwa na Wema.
Yaani kwamba wengi tulidauti,
Yaani wengi sana. Sawa bana. Mwijaku aliongea, kina baba wengi sana walizungumza. Na mimi nikawa naangalia kwenye mitandao.
walikosoa mahusiano yao
Sana. Sana. Yaani vibaya mno, mitandao ilimjia juu sana Wema Sepetu pamoja na Whozu. Lakini mwisho wa siku sisi tutabaki kuongea tu. Media itabaki kuongea tu. Sawa bana. Nyinyi sio Mungu. Mungu ndo amkutanisha wale. Wewe jiulize, au sio bana? Diamond Platnumz kabla hajatoka kimziki, Wema Sepetu iko wapi? Wema Sepetu iko hoti. Miss Tanzania anatembea nchi zote tofauti tofauti, anaitangaza mlima Kilimanjaro, sijui umeelewa sijui.
miaka hiyo.
Yes, lakini Diamond amejitafuta, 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 amekuwa star na alishakwambia katika ndoto zangu nikishakuwa star, mwanamke ambaye mimi ninamwamini nampenda ni Wema Sepetu. Hiyo aliweka wazi Diamond kabla hajatoka, yupo anahangaika hangaika kwenye media. Au sio bana? Alishasema kwamba mimi nikishatoka kuwa star, mwanamke wangu wa kwanza, ndoto yangu ni kuwa na Wema Sepetu. Hivyo ni vitu vipo kwenye dream, au sio bana? Lakini mwisho wa siku Diamond kweli amejitafuta, nenda kamwambie Mbagala, kamchukua Wema Sepetu. Maisha yakaendelea. Watu no. Yale mahusiano hatupangi sisi. Mbona kipindiko Diamond kwa Kariakoo, Wema Sepetu yuko Uingereza, mbona mlikuwa mjaongea chochote? Kwa nini wamekutana? Haya mambo anapanga Mungu. Sijui mwenyewe sijui. Kwa hiyo tukirudi upande wa Wema Sepetu na Whozu, mimi siwezi kukosoa penzi lao kwangu mimi. Siwezi kabisa kuongea kitu chochote. Nampenda Wema Sepetu, nampenda Whozu anachokifanya na napendelea penzi lao. Ila mama anapokuja kusema kwamba eti unakaa kwa mwanamke, pale amekosea. Sawa? Leo hii Whozu akishakuja kusimama pap, wewe mimi na wewe tumeshaishana hapa. Hajamtesa mtoto wake. Na tunaona kila siku matamthilia hapa ya Kituruki. Bi mkubwa anakuja kuharibu mahusiano ya mtoto, mtoto mwisho wa siku anakuja kudata.
Eh?
Sawa, mimi ni mtaalamu mzuri wa kufuatilia tamthilia za Kituruki Azam TV. Sawa bana? Niko makini sana. Umeelewa sijui? Haswa zile love story ambazo za mapenzi. Umeelewa sijui? Naona, umeelewa? Watu wana hela lakini mwisho wa siku mtoto anapenda sehemu ambayo mzee anakuja, au sio bana? Mapenzi anakatisha, mwisho wa siku mwanaume anamkataa mwanamke, mwanamke anajiua. Haya mambo yapo, umesoma. Kwa hiyo ukisema kwamba eti anakaa kwa Wema sijui alafu hawajaje nyumbani, huo ni uhuni. Sio anakaa kwa Wema. Sema hivi, sipendezewi na mahusiano yao. Sawa bana? Kwa nini mahusiano yao mpaka sasa hivi wanakaa sehemu moja, hawajaja kwa wazazi na hawajaja kuchukua baraka? Huwezi kumplomo mtoto wako eti kwamba Whozu anakaa kwa Wema Sepetu. Why?
Ni uhuni huo.
Achana uhuni kwanza. Yaani tunakuja hii kwenye sentence. Kwa nini aseme Whozu anakaa kwa Wema Sepetu? Yake atakakae wapi Whozu? Labda Wema mwambie amia nyumbani kwa mapenzi yake mwenyewe. Au sio bana? Kwa sababu Whozu muwezi kuniambia kwamba anashindwa kusema ya kulala au ana sehemu za kulala. Whozu ana mageto au ana geto. Umesoma sijui na Wema Sepetu akiingia najua yes ili geto la Mnyamwezi, na ndio maana alimuelewa mchizi. Umesoma?
Kwa hiyo inavyoonekana hapa ni kwamba Whozu kama hatakiwi hivi kuwa na Wema Sepetu.
Ndio maana yake. Sawa? Ndio, yani tukimchambua bi mkubwa, si ndio bana? Hataki penzi la Whozu na nani? Whozu na Wema Sepetu. Tukimchambua bi mkubwa kwenye keti yake hii ambayo ameidondosha. Sawa bana? Lakini tukienda kwenye uasilia, kwa nini amezungumza Whozu anakaa kwa Wema Sepetu? Kwa nini asizungumze haya mahusiano mimi sijayapenda kwa sababu pande zote mbili hatujakaa tukatia baraka? Ingeisha hiyo. Kwa nini amesema mtoto wake yeye ndo amemweka juu afu Whozu ndo amemweka chini? Hayo ni mapenzi. Sawa bana? Hata kama Whozu anaenda kukaa kwa Wema, Wema mwenyewe ndo amekubali. Analala na Wema chumba cha Wema, Wema mwenyewe ndo amekubali. Kwani Wema, nani, kwani Whozu amemlazimisha au hata kwenye mapenzi yao walivyoanza Wema, Whozu ndo ameenda kulala kwa Wema? Iko kitu ambacho hakipo. Wema alipelekwa sehemu tofauti ambayo Wema, ambayo Whozu anajua kabisa nikimleta yule demo hapa Mambo atakuwa good. Akampeleka hiyo sehemu, wakakutana, maisha yakaenda sawa, wakarelax, mambo yakaenda sawa. Sasa wanawake wa kisasa tunajua, alafu Wema Sepetu anajiweza. Amesoma sijui kitendo cha kumwambia mwanaume bana, ndio ona kwako, lakini naona kwa nafasi hii hapo kwako hapo, kama kuna ndugu, kama kuna mtu mweke hapo, tutakuja mara moja moja. Aidha kwamba siku zingine utakuja kwangu, siku nyingine nitakuja kwako. Hayo maisha ndio ambayo tunayajua kimapenzi. Mwisho wa siku tunajikuta tu au sababu na mwanamke mwenyewe amelove bana, mimi naona bora uje kwangu, kila kitu kiwe hapa.
Lakini mama amezungumza kwamba mahusiano ambayo hayana baraka za wazazi huwa kidogo haipendezi, lazima mzazi atie baraka. Sasa Whozu na Wema Sepetu wanaonekana kabisa walimkosea bi mkubwa, ndio maana bi mkubwa ameongea kwa jaziba na maneno mazito kweli kweli, ambayo kidogo mashabiki wameshangaa kweli kweli. Bi mkubwa kumbe hana taarifa mahusiano ya binti yake na Whozu.
No, iko kitu hakipo. Sawa. Mimi sitaki nimchambue sana huyu bi mkubwa. Lakini tukienda kwenye uasilia wa familia amekosea. Sawa.
Mama
Unataka kuniambia bi mkubwa hajakaa na hawa watu kuwasisitiza mpaka useme yani kusema yeye ajue. Maana yake kwamba inawezekana bi mkubwa ameshamsisitiza mwanawe na muomba Whozu. You know what I'm saying, my friend? Au twende sehemu zote mbili. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwenye bibi mkubwa yeye kipofu hana masikio. Si ndio? Anakijua kila kitu kwamba mwanawe mpenzi wake ni nani na nani mpenzi wake ni nani. Mitandao inaongea.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo bi mkubwa kaingilia mahusiano haya.
Of course. Kwa sababu gani? Haya mapenzi ya Whozu na Wema hayana hata mwaka. Awaache kwanza wajuane. Hayo mambo yapo. Kwani hayo mambo hayapo?
Wachunguzane kwanza.
Wajuane. Haya, unajua bi mkubwa na kwa nini akutafuta place? Sawa bana. Amesubiri mwanawe amefanya birthday yake, ana furaha zake, anaenda kumtoa mchezoni. Ina maana yeye waandishi wa habari hawamjui. Angeitisha press. Bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi sipendi. Kwa nini ameongea mbele ya birthday ya mtoto wake?
Yaani kwamba bi mkubwa angeitisha press pale.
Yeah, kwa nini amekuja kuongea siku ya kuzaliwa ya Wema? Okay, ndo amevunja penzi. Siku ya kuzaliwa au ndo nafikiri pale ndo amemtengeneza nini Wema Sepetu? Zaidi ya kumtia ndimu. Sababu mimi kwa ninavyojua Wema Sepetu sasa hivi, unajua Wema Sepetu wa Whozu, unajua katulia ujue.
Sasa hivi.
Wema Sepetu wa Mwambino sio huyu ujue. Sawa bana. Sijui nielewa. Wema Sepetu wa Marehemu Kanumba sio huyu ujue.
Kwanza. Kwa hiyo Wema Sepetu ametulizwa na Whozu.
Yaani sasa hivi Wema Sepetu katulia, afu tunajua tayari umri umeshaenda. Au sababu na mtu mzima sasa hivi anajua afanye nini, afanye nini, afanye nini. Ndio maana amemchukua kijana, abengi naye, amalizie miaka. Au sio bana?
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?